Kwa hiyo tunatamani kuona hizo familia ziko vizuri, lakini kiburi kimeharibu familia nyingi. Nimewaambia watu wa ibada ya kwanza, kiburi kinakufanya wakati mwingine usione mazuri ya wenzako. Kinakufanya usitambue kazi wanazozifanya. Si mmemuona pastor wenu hapa anavyo appreciate utendaji kazi wenu. Moja ya sifa ya kiongozi aliye smart ni hii anayoifanya mchungaji hapa. Nyie mnaona kama vile anapoteza muda, anawainua inua watu, anawataja watu. Kisaikolojia hawa watu wanaofanya kazi nao wanajengwa, wanatiwa nguvu kwamba tunafanya na mtu anayetambua, anayetutambua kama ni nani. Anaposema mwenyekiti wa nini asimame, anaposema watu wa nani wafanye, pigeni makofi. Yaani ile anajenga kisaikolojia kwenye vichwa vya watendakazi wenzake kwamba kumbe mchungaji anatuona. Lakini kuna makanisa watu watachakalika sana, sifa zote anataka bebe yeye. Yeye ndo anawauliza wageni, mmeshiba chakula? Maana niliandaa chakula kizuri. Mmebarikiwa na nyimbo, nyimbo zilikuwa za upako. Utafikiri yeye alishika maiki aliimba, utafikiri alishika mwiko alipika, utafikiri alipanga watu. Yaani hawezi ku appreciate wenzake. Haya anayoyafanya pastor hapa, hebu na wewe apply kwenye familia yako, apply kwenye familia yako. Na wewe tambua mapishi ya mkeo, tambua anapokufulia nguo, tambua anapotandika kitanda, tambua anachokifanya, tambua kazi anayoifanya mume wako. Anarudi na nyama, anarudi na vitu. Hebu tambua. Na wewe saa nyingine mtaje mbele za watu, seme sijawahi kupata mwanaume kama huyu. Yaani katika wanawake waliofanikiwa, mimi nimefanikiwa, nimepata mume bora. Yaani atakuwa pembeni hapo anatabasamu, anasema yani ameshukuru kwa kile kidogo. Subiri surprise ya kesho. Lakini kuna wanawake wanakuvunja moyo, mwisho naamua kukujirudia hivi hivi, maana ulete usilete, uso wa mbuzi. Yani hawezi ku appreciate, unamletea yani haelewi. Unamletea kitenge na hiki kitenge anacho mama mchungaji. Sasa nikivaa nakuwa kama nimegethera kwake, kwa hiyo nakuwa kama nimeiga. Babu navunjika moyo. Unamletea nyama, nilisema juzi, anaiangalia anasema nyama ina mifupa, utafikiri tuna mbwa. Hai. Unamletea sasa, ngoja nilete maini. Sasa wewe umeleta maini haya. Yaani nyama laini hivi utafikiri sisi tuna mapengo ni vibogoyo. Hizi nyama za wazee, yani nyama za wana hawana meno. Ha? Unasema ngoja basi nilete sukuma wiki, nilete mboga zile za majani. Sio nani sasikia. Hasa hii ni majani uliyoleta. Aliyekwambia tumefuga sungura hapa nani? Aliyekwambia tumefuga mbuzi hapa nani? Aliyekwambia tuna ng'ombe za kula majani hayo nani? Sasa tunajiuliza, hivi huyu kiumbe nimletee kitu gani? Yaani kuna wanawake kuishi nao ni complicated. Kuishi nao inabidi ufunge siku 40 Mungu akuongezee neema. Hai. Hebu muangalie mama uliyekaa naye karibu. Unavyoiona sura yake, mume wake ana enjoy kuwa naye au ndo hao shida? Unamletea maua, anasema mimi sio nyuki. Unasema ngoja na mimi nimletee tu viatu, nilituona wakati wanaimba praise pale, walivaa viatu tule twa nani, walikuwa napendeza nato, na mimi nimletee mke wangu. Unamletea viatu virefu, anasema ehe, umepanga kuniangusha, umepanga kuniangusha. Viatu gani vimekaa utafikiri umepanga kuniangusha, unataka kuvunja miguu. Hasa unajiuliza huyu sasa kitu gani ambacho nifanye? Unamletea viatu frati ambavyo havina kisigino. Anasema sasa hivi viatu vya bibi wa miaka 70 unaniletea msichana namna hii. Viatu gani vimekaa frati namna hii? Hebu muulize huyo mama mwanamke, muulize, unataka nikufanyie nini? Akufanyie nini mume wako? Akufanyie nini baba yako mzazi? Akufanyie nini kaka yako ambacho utarizika? Yaani kuna wanawake hawariziki kamwe. Ukimjengea nyumba ghorofa huko juu atakuwa anapanda nani? Ukijenga nyumba ya kawaida wenzako wanajenga ghorofa, wewe unajenga za chini chini. Sasa unajiuliza sasa huyu anataka kitu gani? Unanunua gari kubwa, anasema gari gani wewe unakula mafuta? Ngoja tulete basi kadogo. Kagari kadogo ukikaa kwa wenzako zinakuwa kama taxi.
Ha? Kuna wamama shida. Umemletea gauni refu, sasa ndo gauni gani huu mrefu mpaka kwenda chini utafikiri mimi na miaka 80. Mimi bado binti, bado young, bado nalipa. Siwezi kuvaa migauni. Unamletea gauni fupi kidogo, hii unavyoiona miguu yangu hii ya kuvaa magauni mafupi. Na miguu kama ya mianzi hii ndio ya kuweka magauni mafupi kweli haya. Sasa unajiuliza unachotaka kitu gani sasa? Ni kama wanaume ambao hawako tayari ku appreciate vitu kwa mke wake. Unamsongea ugali mgumu, ugali gani mgumu kama tofali. Unaweka ugali laini, ugali gani laini, utafikiri tuko jela. Sijui vitu gani. Yaani chochote unachokifanya. Umepika mboga na mchuzi, mboga gani na elea elea tu. Umeweka kavu, mboga gani haina hata mchuzi. Anakuambia kwani unaweka pilipili? Amekwambia mimi Muhindi nani? Mimi sio Muhindi mimi. Amen. Sasa mkeo akupikia chakula cha namna gani? Amefua nguo ametikita. Hey, ndio maana nguo zangu zinachakaa. Yaani una nani sana. Haya nani sana. Sasa unaloweka tu utafikiri zimeroa na mvua. Kuna wanaume shida. Ukiwaisha chakula kupika kesi. Sasa tunakula mapema hivi unataka usiku tuone njaa. Umechelewesha chakula gani tunakula na mizimu? Chakula gani tulage sana saa ngapi? Chakula kinatakiwa kiwai, tumbo lifanye dainini, alafu ndo nikalale. Wanaume tabu. Kuna wanaume tabu. Mke hajawahi kuomba ruhusa kwenda kusalimia kwao, anamshangaa. Yaani wewe upangi na kwenda nyumbani kwenu, una matatizo gani? Ha? Haya, unaomba ruhusa ya kwenda, uende uniache na nani? Yaani ukiomba kosa, ukibaki kosa. Yaani kuna watu tabu.